Na ile mambo ingine iko ya finance bill, ya maneno ya kodi. Sisi tunakubaliana kama viongozi ya kwamba sisi we are the servants of the people of Kenya. We know there is a finance bill proposal by the National Treasury, but the Constitution is also very clear that we listen to all Kenyans on matters to do with public finances. Nataka nihakikishie Wakenya angalau kuna kamati ingine inaongozwa na rafiki yangu Mheshimiwa Kimani Kuria ambayo inafanya maneno ya finance bill. Because we are a government of collective responsibility. Nataka nihakikishie Wakenya wote kama wadosi wetu, sisi ni servants ya Wakenya na tutasikiza Wakenya kwa mambo ya finance bill, na Wakenya vile wanataka ndio tunafanya, kwa sababu nchi sio yetu kama viongozi, nchi ni ya Wakenya wote. Tutakuja tuwasikize, tuwaeleze, tusemezane. Tukikubaliana kama Wakenya, tunaenda katika hiyo njia. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Nikirudi Nairobi nisalimie rais wetu, nimwambie atembee hapa Teso South, aende Busia Town ama hapa Teso South, hapa hapa. Sasa nataka niite mbunge wetu jirani, mbunge wa Nambale constituency, Mheshimiwa Mulanya. Haya, DJ, DJ, makofi tafadhali kwa Mheshimiwa Mulanya.
Asante Chairman Budget. Our guest of honor, Chair Budget, fellow colleagues, host MP, Mama Mary Emaase, Mheshimiwa Abdi, Governor Emeritus, PS wetu Mang'eni, Pasosia na viongozi wote na MCAs wetu na wanateso South. Hamjambo? Mmepata salamu za jirani? Wacha nisikie nduru ya hapa, wasikie, si ndio? Asante sana. Asante, asante, asante mama. Mimi ni Geoffrey Mulanya, mbunge wa Nambale, na ni jirani wenu hapa, si ndio? Unajua mwaka jana, mwaka ule mwingine wa kura hapa kwetu tulikuwa tunaimba wimbo tofauti, mkang'ang'ana, Mary akatokea peke yake, si ndio? Lakini Mungu ni wa ajabu, huko Nambale wakafukuza mimi pande ile ingine, si ndio? Lakini Mungu alisema kumbe Mary utakosa, utapata ndugu yako, si ni ukweli? Mary angebaki peke yake kwa serikali, na ikawa haiko mbali, ni jirani hapa tu. Sasa mimi na Mary tunatembea pamoja, si ni ukweli? Mnakaribisha hiyo maneno, sababu ukipika mazuri Teso South, harufu inafika Nambale. Ukipika Nambale, harufu inafika wapi? Hata hii pesa tunachanga, si wamama watafanya biashara hapa Tanga Kona? Na hapo ni kwa nani? Si ni kwangu? Si tutazunguka hivyo namna hiyo na hata itafika. Hiyo ndio harufu tunasema. Na utamu wa kupiga kura mzuri ndio watu tunaona. Wabunuasi ya watu kuchekesha watu kwa matanga, matusi mumesikia, na Mary anafanya kazi, si mwambie tu, si nyinyi mnasema mam, si ndio? Unanyamaza tu unasema wacha Mary afanye kazi yake, si ndio? Na ni mama wa nguvu. Umesikia? Unajua alikuja 2013 hapa katikati mkapoteza network, ndio hii imekuja full network vizuri kabisa. Si imeingia? Wacha nione kura ya Mary kwanza. Mnampea kura? Si ndio? Sasa hii ni vice chair.
Si ndio? Next tunataka Mary akuwe nani? Si ndio? Sasa unaona huyu chairman wetu ni barubaru. Unasikia hakuna dalili mahali anaweza ingia mahali, si ndio? Akiingia chair, akiingia mahali, Mary anaingia wapi? Hapo, si ndio? Lakini ukipoteza network, Mary ataingia tena? Mtapata chairman mwingine tena nyinyi? Sababu hii mpango Mary alianza kama mchezo, tumekaa naye bunge, huyu mbunge wenu akaniambia, Mulanya, unajua mimi tunakaa karibu na yeye hapo bunge, ati mimi na wamama wangu hao sitawasahau. Na kweli Mary, na nimeona dalili vile ulisema. So umeona Busia ni mimi bado nimesimama na yeye tight. Nimesema nikuje nione. Naenda shika yeye mkono kwa boundary. Wale wanatoroka kuja kupiga na Mbale, narudisha, pana rudi kidogo. Si ndio? Mary, mimi nitangoja huko. Na wale pia wanatoroka na Mbale, mkikuja huku asema pana, wewe rudi na Mbale, si ndio? Lakini tupige kura ile smart, tupigie president arudi, tuhakikishe Mary pia arudi, tuhakikishe tumechagua viongozi ambao wanaleta maendeleo kama haya, si ndio? Hakuna furaha kama pesa iko mfukoni. Kuna mtu analianga kama ako na pesa, si ndio? Ukikutana na mtu kwa njia analia, piga pesa, utaona mfuko hakuna kitu ndani. Lakini sasa leo sisi tumeletea nyinyi pesa na tunakaribisha chairman wetu wa budget na wageni wote, tuhakikishe kwamba Busia mara hii ni Busia tofauti. Chair, ukifika kwa president umwambie tunampenda, na wao watu leo umesikia sauti zao, umeona nyuso zao, ni watu wa furaha na wako tayari kufanya maendeleo. Ile kitu ambayo nitaomba, ambayo sisi tutashikana na Mheshimiwa Mary na Mheshimiwa Chair na waheshimiwa wengine, najua kuna kitu ambayo inatufinya Chair budget. Kuna tutaongea na mwenzetu Kimani Kuria. Unaona hata vile watajiregister hawana habari, na usipojiregister kampuni imeshakata miwa yako, hawakulipi. Ama ni ukweli, ni uongo? Hapo ndio kitu tutakuja angalia, tuongee na serikali, sababu hiyo ndio mapato mko nayo, na tutakuja hakikisha kwamba Chair, wacha nifungie hapo. Mimi sio guest of honor, nikaribishe chairman apokee yangu kidogo kama jirani.
Ndiyo huyo Mulanya na Mbale. Hiyo hiyo pesa imefungwa kufungwa na imefunguliwa na Mheshimiwa Mulanya Nambale constituency ameleta pesa shilingi 50,000. Na sasa naomba sasa kwa makofi tukaribishe PAS wetu akuje sasa atusalimie.
Idokudu, kamina si, idokudu, keboso na nipe idokudu, kamina si, idokudu, keboso na nipe idokudu, kalakara, idokudu, keboso na nipe idokudu, kalakara, idokudu, keboso na nipe idokudu, kamorata, idokudu,
Haya, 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 haya. Wamesikizana hivi.
idokudu, kamorata, idokudu.
Haya.
Mama
Haya. Haya. Wamekubaliana hivi. Hawa ni madugu zangu wakubwa, na wakiambia kijana yao mdogo kitu anafanya haraka. So wamesikizana, tuanze na gavana wetu wa hapo awali, Mheshimiwa Sospeter Ojaamong. Karibu sana.
Asante, asante. Nafikiri Bwana Chairman, Bwana Ndindi Nyoro, Wabunge ambao wako hapa, ma MC.